Mtazamaji, msikilizaji, karibu sana kwenye Ujasiriamali. Hii hapa ni Lodness Enterprises kwa ajili ya ujasiriamali tu na si vinginevyo. Siku ya leo msikilizaji, baada ya kuona video ya jana ya ukorogaji wa sabuni ya kuogea au sabuni tiba za kuogea na kutibu watu wenye changamoto za ngozi, siku ya leo tunaenda kuangalia jinsi ambavyo unaweza kuikata sabuni hii. Kwa ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujifunza zaidi. Lakini pia nimeweza kukuandalia kitabu hicho hapo cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimekuandikia zaidi ya bidhaa 15, ikiwa sabuni za vipande, sabuni za kuogea, sabuni za magadi, sabuni za miche na sabuni aina mbalimbali. Kwa hiyo hii hapa imeganda. Jana tuliishia kuona kwamba imemiminwa kwenye moldi, lakini siku ya leo imekwisha kuganda tayari sabuni yetu na iko ndani ya moldi. Tulionyesha namna pia ya kutengeneza moldi ya kuweza kugandisha. Jana tukaona namna ambavyo tunaweza tukaimimina sabuni yetu kwenye moldi, lakini siku ya leo imekwisha kuganda na siku ya leo tunaenda kuingia kwenye zoezi zima la ukataji. Kwa hatua ya kwanza tunaanza kuitoa kwenye moldi, na nilionyesha namna ya kuweka hiyo nailoni ili kwamba sabuni yako isivuje, lakini pia sabuni yako isiweze kung'ang'ania kuta za moldi yako, ili moldi yako ibaki salama, lakini pia kwa ajili ya uzalishaji unaofuata. Baada ya hapo msikilizaji, kama kawaida lazima uwe umedesign vibao ambavyo vinaendana na size ya vile vipande vyako ambavyo nataka vitoke. Haya yote msikilizaji utajifunza. Nilisema kwamba kama unahitaji darasa, karibu online kupitia 0783 500 971. Ukinitext WhatsApp nitakupa utaratibu wa kupata kitabu chako cha Ujasiriamali ni Ajira, lakini pia nitaweza kukupa utaratibu wa namna ya kuweza kupata darasa lako la kujifunza kutengeneza bidhaa mbalimbali za kijasiriamali. Kama wewe umepania mwaka huu kufika mahali, basi chaneli hii ni muhimu sana kwako. Kwa hiyo zingatia sana hili. Zingatia sana msikilizaji, darasa la ujasiriamali kama una mpango wa kuziishi ndoto zako za ujasiriamali. Hapa ninapima kwa sababu hili donge ni kubwa, nimekoroga lita 60. Kwa hiyo lita 60 ni nzito, kwa hiyo siwezi kuanza kulikata moja kwa moja. Kwa hiyo lazima niligawanishe hapa katikati, na tunakata na nini? Lazima utumie mshipi. Lazima utumie kamba ambayo inafahamika kwa jina la mshipi kwa ajili ya kukata hili donge au kwa ajili ya kuligawanisha. Kwa hiyo ninapitisha mshipi huko chini kwa chini, afu baada ya hapo sasa hiyo kumbuka kwamba nimetumia rula kupima na kuweka alama. Kwa hiyo hili pande ambalo nitatoa hapa ndo siku ya leo tunaenda kuangalia namna ya kulireki na kulikata miche zeni baadaye tena vipande. Kwa hiyo hauwezi kutoa vipande moja kwa moja. Kwa sababu ukitoa vipande moja kwa moja labda wewe umezalisha sabuni kidogo, lakini kama unazalisha kama mimi sabuni nyingi, lazima utoe miche kwa hatua ya kwanza, zeni hatua ya pili ndo utaruhusiwa kutoa vipande. Kwa siku ya leo katika video hii tunaenda mpaka pale kwenye kutoa miche, zeni siku ya kesho nita-upload video nyingine ambayo inaonyesha namna kureki hiyo miche na kuwa vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo karibuni sana. Hapa ninakata hivyo, ninakata ilo hapo linagawanyika. Yes. Kwa hiyo tunachukua hiki kipande kimoja hiki cha kule mwishoni, tunaona namna ya ukataji. Yes. Karibu sana na kualika sana msikilizaji mjasiriamali ambao unapenda kujituma, unapenda kufikia malengo yako ya ujasiriamali. Chaneli yetu ni mahususi kabisa ya kuweza kukuongoza wewe kuweza kufikia hatima yako ya ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali za ujasiriamali. Tunafahamu watu wanapitia changamoto mbalimbali za ujasiriamali, sio lazima uanze kama mimi, hapana. Unaweza kuanzia chini huku unatembea juu taratibu. Kikubwa ambacho takusihi, ingia darasani, jifunze, kuwa na elimu kuhusiana na bidhaa ambayo unaenda kuizalisha ili usilete changamoto kesho kwa wateja wako. Yes, tunaendelea kama kawaida. Tunapanga vibao. Baada ya kupanga vibao, tunaweka alama. Tunaweka alama kwenye vibao. Kumbuka kwamba vibao hivi ndio vinatuongoza katika kukata ile miche yetu. Yes, tunaweka alama. Na kibao cha mwisho hiki hapa tunaweka alama. Unapenda kujifunza ni text WhatsApp 0783500971, nitakupa utaratibu mzuri wa kupata. Kuna PDF ya kitabu, lakini pia kuna hard copy vile utakavyotamani wewe, sisi tutakusikiliza na tutakuongoza pia. Baada ya hapo tunahamisha vile vibao upande wa pili, tunashika mshipi tayari kwa ajili ya kuanza kureki miche. Na katika kukata miche pia lazima tuanze kukata silesi. Kwa hapa nikivuta kamba, maanake silesi ya kwanza imetoka tayari. Natoa kibao kimoja, ninaweka mshipi wetu kwenye kamba ambayo inafuata.
Na kuna ubao ambao unautumia hapa kukandamiza juu yake. Ubao ambao unakandamiza juu hapa ni kunisaidia mimi nisiweze kupindisha katika ule ukataji. Ninavuta namna hiyo, nimekwisha kukata, natoa kibao kimoja, ninaweka mshipi wangu kwenye level inayofuata. Yes, ninavuta. Nikivuta maana yake nimekata. So na confirm, nakagua, yes, iko sawa, ninavuta. Yes, hapo tayari nimekwisha kukata. Nimekwisha kukata tayari. Yes, naamua kuweka kwenye maki nyingine ambayo inafuata, ninavuta. Yes, tayari. Namalizia hapo ya mwisho hiyo. Yes, nafuta namna hiyo, nimemaliza ukataji. Baada ya kumaliza ukataji kwa mfumo huo wa kusimamisha vibao, hasa tunasimamisha. Nimekuambia kwamba hatua ya kwanza tunapata haya maslace ambayo yanaonekana. Kwa tunayapanga kwa wima. Tunapanga katika mfumo huu hapa. Yes, tunapanga katika mfumo huu hapa. Tunaendelea ukataji msikizaji. Hatua ya leo tunatoa miche, zeni tunaipiga muhuri. Baada ya kuipiga muhuri, siku ya kesho tunatoa vile vipande. Alafu siku ya inayofuata kesho kutwa tutaweka vipande vyetu kwenye nailoni, tutakuonyesha namna ya kushona kwenye nailoni. Alafu video ya mwisho ambayo itakuwa inakamilisha zoezi hili, tutakuonyesha namna ambavyo tunapaki kwenye maboksi ya zile sabuni tayari kwa kupeleka sokoni. Kumbuka kwamba msikilizaji, hapa tumekwisha kulaza vibao vyetu. Yes, tumelaza vibao na tunaweka alama kama kawaida. Yes, tunaweka alama kama kawaida namna hiyo. Tunaweka alama kama kawaida, tunaweka alama kama kawaida, tunaweka alama kama. Ni rahisi sana msikilizaji, ukijifunza ukajua, sio kitu ambacho kitakuumiza akili. Kwa hiyo utakuwa unafanya kwa urahisi kabisa, tena ukiwa na usaidizi wa mwalimu. Unaweza ukajipatia nakala ya kitabu au ukaingia darasani. Kama kawaida, vibao tumeshahamishia upande wa pili na tunaanza kucheza na kamba ya kukatia ambayo inafahamika kwa jina la mshipi. Yes, ujasiriamali msikilizaji ni fursa. Unaweza ukaamua kuzalisha sabuni zako kama hizi, ukapeleka sokoni, ukajipatia kipato chako. Acha kulaumu kwamba hakuna ajira, acha kulaumu kwamba fulani hajakuwezesha, acha kulaumu kwamba maisha ni magumu. Siku ya leo kupitia video hii nimeamua nitengeneze kwa ajili ya kukuinspire wewe. Anza kujituma, anza kuona kila kitu kinawezekana, anza kujiona wewe ni mshindi, anza kujiona kwamba hakuna jambo lisilowezekana. Pambana toka barabarani, ongea na watu, waonyeshe bidhaa, ubunifu yako ulioifanya. Baada ya hapo basi utapata tija ya fedha. Msikilizaji, tumemaliza sabuni zetu hizo hapo. Unaweza ukaona miche yetu imenyoka. Hatua ambayo inafuata kwa leo, tunaenda kupiga mihuri miche yetu. Baada ya kupiga mihuri, tunaenda kukata vipande vipande. Baada ya kukata vile vipande, tutakuonyesha namna ya kushona vipande hivi kwenye nailoni. Baada ya kukuonyesha vipande hivi kwenye nailoni, hatua itakayofuata tutakuonyesha namna na jinsi ambavyo unaweza ukafungasha kwenye maboksi ambayo yanatumika kwa ajili ya kuhifadhia sabuni yako. Karibu sana, hii hapa ni Lodness Enterprises chini ya mwalimu wako mahiri, Mwalimu Almasi. Karibu sana kuweza kujifunza ujasiriamali. Kwa changamoto yoyote ile, karibu tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp kupitia 0783 500 971. Ni 0783 500 971. Karibu sana kwenye text WhatsApp, nitakuweza kukusikiliza kwa haraka zaidi. Ujasiriamali ni ajira. Karibu sana ujifunze ili ukafanye vitu vinavyoonekana.